Bwana Fuse, shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Naongea kwa sababu inabidi tuongee, na nimesema hapa nitakuwa natoa mtiririko wa videos kwa sababu ya necessity, kwa sababu ya umuhimu. Juzi nilitoa video nikaongelea upande wa Urusi na ziara ya rais kwenda Urusi na maana yake ya kiroho, na upande wa pili ambao ni magharibi, Marekani na EU. Alafu kuna watu ambao wamependa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwenda Urusi na kilichopatikana pale, na kuna watu ambao hawajapenda kwa nini ameenda kule na wanataka tuende upande wa Marekani na magharibi. Na kama umefuatilia, nikaelezea baadhi ya mambo ikiwepo ishu za haki za binadamu na LGBTQ, na ambao tumekuwa tuko pamoja na wanafahamu ni rahisi kwao kuconnect, ila wengine wana uzito kidogo. Sasa Fuse huwa tunaenda, alafu muda unatoa majibu. Kuna wengine ambao ninapoongea wana uwezo wa kucomprehend na kunielewa moja kwa moja. Kuna wengine uwezo huo inabidi tuwape maelezo ya ziada. Sasa niliongelea ishu za haki za binadamu na aina ya vitu ambavyo tunavipata upande wa pili, pamoja na ishu ya LGBTQ na mambo ya Sodoma na Gomora na vitu kama hivyo, na athari yake ambayo inatukuta katika nchi zetu ya Tanzania hususan, lakini kwa nchi za Kiafrika. Sasa nataka leo niongelee mambo mawili kwa ufupi kabisa. Cha kwanza, naomba nikuwekeeni hii video na ninaomba sitoiweka yenyewe kwa ukamilifu, mtaiona kwenye screen, lakini naombeni nendeni kwa BYCOLA Instagram mukaitazame, alafu mrudi. Ambao mmeiangalia video yangu hile mtanielewa. Video hii hapa, ambao mmeiangalia video hii hapa, mnanielewa ninachokiongea. Rais Samia kwenda Urusi, je, ni kosa? Ina maana gani kiroho? Na nimeelezea vizuri sana. Kama hujaiangalia naomba uiangalie, halafu ukimaliza nenda kwenye video nenda kuonesha BYCOLA. Lakini kama umeiangalia, na kushauri pia nenda kwa BYCOLA kaitazame hii video. Mimi sitoiweka kwangu, lakini naiplay kidogo, ila nakushauri nenda kwa BYCOLA Instagram account yake hii hapa, naomba nikuwekee. Unaona BYCOLA hii hapa, BYCOLA Adams. Nenda kaiangalie, alafu rudi tukutane kwenye comment section. Sasa
Vitu vimefanyika ambavyo sisi hatuvijua. Kwanza mimi ambao mimi sielewi.
Uelewi nini?
Mimi
Ongelea vitu gani? Kivipi yani?
kitu ambacho sasa kipato kipo.
Ehe, nielekeze vizuri nikuelewe.
Niseme basi vitu ambavyo eti watu nini? Vitu vimefanyika ambavyo sisi hatuvijua. Kwanza mimi ambao mimi sielewi. Mimi naona kama mimi naona kama napelekwa pelekwa, lakini mimi sielewi wakati nasikia vitu watu
Uelewi nini? Ongelea vitu gani unazungumza? Sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani inasemekana hizi pesa nimeongea na mtu wa Kilimanjaro.
Hebu nyamaza, nyamaza. Nyamaza, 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 nyamaza.
Kaniambia wao washapata.
Nyamaza.
Sikiza mwenyekiti, hapa usitaki kutuficha chochote.
Nisikilize. Nisikilize, nisikilize.
Hey,
Ongea maneno nyoosha.
Nisikilize.
halo, leo ndo leo.
Nasikia mimi nimepata information yote.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Kuna baadhi ya mikoa wamepata. Iweje sisi mwezi huu
Nisikilize basi.
Msikilize mwenzio,
hatujaingia?
Nisikilize, nisikilize.
msikilize, msikilize kwanza nakwambia nini.
Hajapata. Morogoro hajapata. Kigoma hajapata.
Taipata tunataka hela zetu kama nasaidika Mbowe itajua leo na tutapata huko kwa balozi, nasikia kuna tukio balozi nafinyia mtupu. Opa! Mpigie tu. Halo, ampigie tujue.
Nyamazeni. Nyamazeni basi.
Atusikie sauti yake, atuambie mwezi huu pesa tulizopewa.
Nyamazeni, mpigie Nyika. Nyamazeni, nyamazeni. Nyamazeni, mpigie Mnyika.
Nyamazeni. Atupe information za
Nyamaza.
Mwacha mpigie, mwacha, hebu tulieni kwanza, ngoja mpigie tuone.
Inatumika. Mpigie tena Mnyika. Namba ya Nyika inatumika. Kaka piga
Kaka piga tena.
Mwana Fuse, naomba nenda kaitazame hiyo video kwa BYCOLA. Kwa wale ambao Mumetazama makala haya hapa, nadhani mtakuwa mna uwezo mzuri sana wa kunielewa. Ambao hamjayatazama, mkiyatazama, mkienda kuyatazama ile video mtanielewa. Na Tanzania tuko katika crossroad, tuko katika kipindi ambacho tunatakiwa tuwe makini sana. Fuse tumekuwa tunatoa makala ya kumfungua Mtanzania na Mwafrika kwa ujumla. Na hivi vitu naviongea kwa dhati na kwa uchungu kwa sababu naviona katika taswira ambayo wengi hawavioni, na nimekuwa naelezea vitu tofauti tofauti. Kuna makala haya hapa ambayo nakushauri nenda kayatafuta. Ukiingia kwenye nani yangu, angalia biashara, ukisearch hii hapa, unaona hii biashara ya kafara mwaka 2025 nimeiweka na kushauri utaikuta imeandikwa biashara ya kafara nyekundu, haipotezi. Ukienda ukiangalia utaelewa kwamba tuko katika zama ambazo na tuko katika hali ambayo kuna watu wao kwa wao ni biashara na wanafaidika na wanachokifanya, lakini mtaji wao ni mimi na wewe. Lakini wale ambao hatujielewi, watu wanatumika. Mnakumbuka niliongea kabla ya uchaguzi, nikaelezea makundi, nikaelezea watu, alafu nikasema usitumike. Wewe usipojielewa utakuwa unatumika kama mtaji. Na Mungu ameijalia Fuse, tunaenda kwa facts and logic. Nitakupeni tu kwa ufupi kabla sijaja na urefu wake na nikawa nimeshaichimba na kuna nini. Nataka nikuoneshe tu vitu kwa ufupi. Ninaposema jambo huwa sisingizii na huwa siamki. Nakwambieni kwamba hizi ni biashara za watu na mtaji ni wewe hapo Mtanzania. Tumia akili yako, tumia utulivu wako kuelewa. Na kusomea kwa ufupi. Mtu wa kwanza naweza nikakwambia kwenda na kuiongelea Ford Foundation on record ni DJ Sma Fuse. Sasa hii hapa ni Ford Foundation, sawa, New York, ambapo hii ni Julai tarehe 1 mwaka 2025, mwaka jana, yani kama mwaka mmoja sasa hivi, sawa. Inasema, imeandikwa hapa Dear Mrs. Sarungi, sawa. Inasema kwamba The Mwanga Organization imepewa kiasi hichi hapo dola 600,000. Kwa sababu gani? Protection mechanism for LGBTQ community and democracy in Tanzania. Kwa hiyo imetolewa kwa sababu ya kulinda wale ambao nadhani nimetoka kuwaona kwenye makala yangu yaliyopita nimeyaongelea. Ukitaka kuielewa hii makala vizuri na kushauri, hata kama umeiangalia, rudi kaitazame tena, alafu unganisha direct na makala haya, uelewa wako utakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu dots, mistari itakuwa ina join kwa urahisi zaidi. Hii hapo nimekuonesha, lakini tunaenda kwa hiyo hii hapo ukiitazama total amount ngapi? Dola 400,000. Sawa. Kwa sababu gani? Nenda kaifuatilie mwenyewe. Ford Foundation Disemba tarehe 20 na ngapi? 26 mwaka 2025. Mwaka jana. Wametoa shilingi ngapi? $2.3 million. Imetolewa dola milioni 2.3. Imeenda kwa nani? Soma ili hapa jina. MS Maria, soma mwenyewe. Sasa imeenda kwa sababu gani? Naomba upay attention. Nimekupigia mistari. Accordingly, you are directed. You are directed. Unaelekezwa. Umepewa maelekezo. Nani aliyepokea hizi dola milioni 2.5? Ambaye ni nani? Ni yule pale. Zimetoka wapi? Seattle, Marekani. You are directed, unaelekezwa to ensure, kuhakikisha each interview participant presents a clear, kwamba kila anayehojiwa anaweka kwa wazi kabisa, consistent na kwa mwelekezo. Yani hapo unapewa kabisa script, And distinct, na kwa kutofautisha. Narrative, yani kila mtu aje na story yake ya kitofauti, distinct, isionekane kama mmefanana. Highlighting specific allegations concerning the government. Kufanya nini? Allegations. Allegations ni tuhuma ambazo hazijathibitika. Kwa hiyo inatakiwa uje na watu wa kuwafanyia interview, waje na tuhuma ambazo allegations hazijathibitika dhidi ya nani? The government of Tanzania, serikali ya Tanzania. Niweke nukta hapo. Huenda ikawa tuhuma hizo ni za kweli au huenda ikawa tuhuma hizo ni za kutengeneza, lakini as it stands, kwa inavyobakia kwa wakati huo ni kwamba inabaki kuwa ni tuhuma, hazijathibitishwa wala hazijakanushwa, ila ndo zinachotakiwa. Sasa nitakuelewesha jambo moja hapo mbele. Particular attention to be paid to accuracy, attention to paid to, yani ziwe zenye accuracy, ziwe zenye shabaha, details ziwe zina details tunasema ni, hebu naomba nisaidieni details, and coherence as all aspect of the media engagement have been fully coordinated. Pay attention, as all aspect of the media engagement have been fully coordinated. Media zote, na hapa nina read between the lines na nina kujoin dots, na wale influencer wote na wahusika wote ambao wako chini ya mkakati huu ambao unalenga hapa washapewa maelekezo. Kwa hiyo maelekezo sio ya kwako wewe peke yake. As all aspect of the media engagement have been fully coordinated. Kwa hiyo wote washapewa maelekezo. Sasa kwa dunia ambayo tupo, allegation inatosha kusababisha madhara. Kama ni kweli kilichotokea au kinachosemwa kimetokea, sina upingamizi, waliohusika wachukuliwe hatua, sheria ipate mkondo wake. Ila sasa ukiwa una media ambazo zinajua jinsi ya kumanipulate, zinaweza zikasababisha madhara, alafu kesho kaja ukagundua kwamba ilikuwa imekosewa, alafu unagundua kwamba kumbe madhara yashafanyika, kwa sababu it's still allegations. Sasa tunaendelea kujoin dots. Naenda katafute haya makala, The Cultural Cold War, the CIA and World Arts and Letters, Intelligent Recent Literature. Mtafute hii hapa, inaitwa by Francis Stonor Saunders, New York Press mwaka 2000. Ina peji 509. Anaelezea jinsi ambavyo CIA wana function, wanafanyaje. Sasa CIA wamekuja na mbinu moja ambayo ni very effective, ambayo inakuja ina kitu kinaitwa plausible deniability. Wanatumia njia ambazo ni zinakuruhusu wewe kupinga. Sasa hii wameitumia kwa miaka mingi tangia 1940s, wapi imeenda imeenda imeenda, ila hapa ndo nataka upay attention. Angalia hii sehemu hichi hapa. She also does a fine job in recounting the intriguing story, katika ripoti na ripoti, how the CIA worked with existing institutions, jinsi ambavyo CIA inafanya kazi na taasisi ambazo zipo, such as the Ford Foundation, kama Ford Foundation and the Rockefeller Foundation. Msha notice mnaikuta Rockefeller Foundation kati ya baadhi ya sehemu, and established numerous bogus foundations to hide its funding of the Congress of Cultural Freedom and its other covert activities. Umeelewa? Nadhani mnaweza kujoin dots. Sasa wanafuse, nimesha kufanyieni kazi kubwa sana na nisha kutengenezeeni, yani ni nyinyi kuweza kujoin na kushauri wengine mmeshaangalia, wengine hamjaangalia, na kushaurini nendeni kaitafuteni tena haya makala. Ila kabla sijakupeleka kwenye hayo makala, nataka nikuoneshe tu dots zinavyojoin. Kuna harakati, kuna hela, kuna watu, kuna vyama, kuna characters, kuna nchi ambazo zote tumejoin, tumeziwekea strings, alafu Nikuoneshe mifano ya watu. Nadhani sura sio ngeni, mnaifahamu. Boniface alikuja na katika ujio wake tunafahamu kilichotokea. Naomba niweke wazi, kama kuna chochote ambacho kilifanyika kwake ambacho sio ungwana, siungi kabisa, yaani siungani na chochote ambacho sio ungwana ambacho kimefanyika. Lakini tunarudi sasa katika kilichotokea. Hapa anaelezea kilichotokea. Alikuja Tanzania kwenye mambo ya ndani ya nchi, sawa. Sasa hapa alikuwa anaelezea, analia, mnaweza mkaenda kuitafuta hii video. Lakini ukija hapa chini, na yeye ana taasisi yake. Unakumbuka kwenye ile ripoti ambayo nimetoka kuonesha, ambayo ukipanda hapa established and numerous bogus foundations to hide its funding of the Congress, cultural freedom and other covert activities. Sawa. Sasa huyu mshikaji alikuja, sawa. Ukija hapa ana initiative yake inaitwa Power, ambayo ukiangalia kapewa kama dola 200,000. Sasa lini hiyo kapewa? March 2025. Ni miezi mingapi baada yake alikuja Tanzania? Sasa mimi sitaki kudive deep sana, ila nataka nikuache na makala mawili ambayo nikupe homework ya kwenda kufanya. Ya kwanza, ingia kwenye playlist ya X-Files, sawa? Ukiingia kwenye playlist ya X-Files, hii ndo video ambayo nilitoa juzi, lakini nenda kapitie nani hii hapa. Ya kwanza, biashara ya kafara, hii hapa. Alafu shuka chini, nenda kaangalia kitengo hatari cha CIA cha kupindua nchi. Kuna SOG na PAG. Na kushauri sana, nenda kaangalie
Shalom.
hii hapa. Ukipita hizi kazi nishakuwekeeni, nishakufanyieni. Naona kabisa sasa hivi jamani, kuna vita vya kiuchumi vizito sana vinakuja Afrika. Marco Rubio alivyokuwa anaongea kwenye Berlin Security Conference akawaambia Ulaya kwamba warudi kuitawala tena nchi za Afrika. Na Afrika sasa hivi tumegundulika kwamba tuna rare earth minerals nyingi sana. Juzi Tanzania zimegundulika, lakini wanahitaji hivi vitu kwa sababu ya faida zao. Ugomvi wao au vita yao kati ya Western Bloc ambayo kuna Marekani na Ulaya dhidi ya Global South, kuna China, kuna Iran, kuna Urusi, na hiyo unawarudisha Afrika na wanahitaji vitu hivi Afrika. Kwa hiyo as long as hivi vitu vinaendelea, tujiandae kwa vita. Kinachotokea South Africa sio bahati mbaya, wenyewe kwa wenyewe kugombana. Kinachotokea Sudan sio bahati mbaya, wenyewe kwa wenyewe kupigana. Kinachotokea Kenya sio rahisi, sio kigeni kwao, ni rahisi kwa sababu kuna issue ya ukabila na vitu kama hivyo. Kinacholetwa kwetu sasa hivi, na niliongelea kwenye Operation Breaking TZ nikasema kuna karata tatu. Kuna ya ukabila, na nadhani mnaona sasa hivi kuna inataka kuletwa Uzanzibari na ubara. Na kwenye hilo mimi naweza nikatoa ushuhuda. Muda kidogo nilienda lakini mpaka Pemba, ilikuwa na watu wa tablighi, nikaumwa, nikalazwa karibia wiki nzima, Chake Chake. I say sijai kulazwa katika maisha yangu yote sehemu ambayo raia ni waungwana kama Wapemba. Yaani nilikuwa nimelazwa pale, sina ndugu, sina chochote, mimi kwetu Mwanza. Lakini walikuwa wana utaratibu, sijui kama wamebadilisha tangia mara ya mwisho, ila kila asubuhi na jioni, hata kama mtu hana mgonjwa, walikuwa na tabia ya kuja kutembelea wagonjwa na kusalimia, vipi hali yako, salama, mzima bana, Mungu atakuafa, atakufanyia wepesi, atakuponya, anaondoka. Hata kama hana chochote cha kukupa, atakuombea dua, ataondoka. Mpaka nilipopona nikaruhusiwa. Mnakumbuka kwamba juzi nilienda Zanzibar na nikatangaza, nikawepo kwenye yale majengo ya magorofa ya Karume, na nilienda nikiwa naumwa, mnakumbuka, nimeondoka na dozi yangu, nilikuwa na sindano, nikawa naenda hospitali na Na nikatibiwa vizuri, sikukutana na unyanyapaa. Na Zanzibar ni katika sehemu ambazo mimi nikienda na enjoy sana na napokelewa vizuri sana. Nimeenda kwenye viwanja vya mpira, nimeenda stendi, nimeenda sokoni, sijakutana na hivi vitu. Sasa tuelewe kitu kimoja. Naamini kuna Wazanzibari wachache ambao ni wabaguzi. Naamini kuna wabara wachache ambao ni wabaguzi. Lakini naamini asilimia kubwa ya Wazanzibari ni waungwana, hawana ubaguzi. Asilimia kubwa ya wabara ni waungwana, hawana ubaguzi. Tunafahamu si twendeni kwa Mpemba tunaenda kula. Twendeni kwa aidha kula kwenye chakula au kununua vitu pale, wana mahadwa, wana biashara zao ambazo wamejiweka. Mimi nikienda Zanzibar vile vile, kwa ushahidi wangu mwenyewe nimesha kuongea nao, huwa napenda kwenda tangia kipindi cha Zifu, na huu ni muda mrefu kabla hata yote hajatokea. Wazanzibari wenyewe wanakwambia kuna baadhi ya kazi ambazo wanazifanya, kuna baadhi ya kazi ambazo hawazifanyi wao wenyewe. Wanakwambia mimi siwezi kwenda kufanya kazi ya kujenga matofali au vitu vingine. Mkirudi kwenye video yangu nilipoenda, alivyokuwa anajengwa stendi, waliokuwa wanajenga ni vijana wa bara, kitu ambacho wao kwa maamuzi yao watu wa bara wamesema wa Zanzibar hawafanyi, na sijaona shida. Ila hapa kati kumekuwa kuna mvutano, na hii naomba natoa ushauri direct. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna tatizo kwenye communication. Mnavuruga sana, mnavurunda sana. Na mimi kama raia mwema naongea kabisa kwamba kila mtu sasa hivi anaongea anavyojiongelea na anavyodhania, kitu ambacho nadhani sio sahihi, kwa sababu kila wizara, kila idara na kila sehemu ina utaratibu wa kuweka muongeaji rasmi. Bungeni utasikia watu wanaongea madudu. Kwenye mitandao watu wanaongea madudu, baadhi ya viongozi wanaongea madudu, inaleta mkanganyiko. Na nyinyi ni watu ambao mko kwenye serikali, achaneni na wapinzani. Nyinyi mko kwenye serikali, maneno yenu yana uzito, munavuruga watu. Sijajua kwa sababu sina elimu hiyo, ni mamlaka na swala la kuongea kwa niaba ya serikali liko chini ya wizara, liko chini ya idara ya habari, liko chini ya waziri mkuu, liko chini ya waziri ambao anahusika na habari, sijui. Lakini natamani itoke maelekezo kwamba kuzuia watu wote ambao wako serikalini kuongea chochote kinachohusiana na serikali, isipokuwa kwa watu ambao wana mamlaka, kwa sababu wale watu wako trained, cha kwanza wanakuwa na information sahihi za kuongea na uwasilishaji. Sometimes unaweza ukasema kitu cha kweli, lakini uwasilishaji wako ukaleta madhara. Lakini wale watu ambao wako trained kwa sababu ya kazi hiyo, wako well equipped, wanajua jinsi ya kufikisha ujumbe na mtu akafikia. Sometimes binadamu unaweza ukapewa taarifa ambayo sio sahihi. No, ni sahihi lakini ina ukakasi kwako. Ila jinsi utakavyofikishiwa ile taarifa itachangia kiasi kikubwa sana jinsi gani utakavyoweza kuipokea. Kwa hiyo kuna mkanganyiko mkubwa sana ya watu ambao wako katika serikali kuongea ongea ovyo, na hata wengine ambao wako kwenye serikali kuongea ovyo na kusababisha madhara. Especially kuna watu ambao wako kwenye chama tawala CCM. Kuna baadhi ya maneno mnaongea yanaleta matatizo. Huenda nyinyi hamjui au huenda hamuoni implications zake, lakini kuna vitu ambavyo vinaleta mkanganyiko. Sasa nyinyi mkishaanzisha, kwa sababu nyinyi ndio chama tawala, mimi mnajua sina chama, sijihusishi na siasa, sijai kupiga kura wala sitokuja kupiga kura, ila mimi ni Mtanzania, kwa hiyo utaifa wangu ndo kipaumbele. Ninapoona sehemu ambayo naamini inatakiwa kufanyiwa marekebisho, nitatoa maoni. Haya ni maoni. Kwa hiyo nyinyi mnapotoa maneno yale yanaleta madhara, alafu yana every action has an equal and opposite reaction, yanapelekea na upande wa pili nao watoe kauli ya kujibu, na hii inaleta madhara. Tuna expect nyinyi kama mko kwenye madaraka muwe the grown up in the room, muwe matured. Kauli zenu ziwe ni kauli ambazo ziko matured, kauli ambazo mtu hata raia akisikiliza anasema okay, ameongea mtu ambaye anajifahamu, sio tunaongea kama tuko maskani.
Hivi vitu vina madhara. Kwa hiyo nadhani, na nishaongea kipindi cha nyuma baada ya vurugu zile niliziongea, lakini sasa hivi naona pia imekamata kasi. So kwa ufupi wa Tanzania naomba nikwambieni, na nitakuwa natoa vitu kwa hizi video kwa sababu Tanzania tunaelekea sehemu ambayo ni crossroad au ni mpaka. Tukivuka huo mpaka, it's a line of no return. Kwa hiyo tukae tujitafakari, na makala ninayokuja kutoa ni makala ambayo naona ni ya umuhimu sana ya problem solving. Tuna matatizo katika nchi yetu, tu deal nayo vipi? Nitakuja kuyatoa. Ila kwa sasa hivi nimependa kuongelea haya kwa ufupi, na naomba makala ambayo nimekuelekezeni nendeni mkayatafute, yapitieni. Ila kuna hiyo ya BYCOLA nimekwambia nendeni kwenye Instagram yake kaangalieni. Rudini kwenye makala yangu yale ambayo ni haya hapa. Haya hapa. Mkiangalia haya mtaelewa na kilichokutana na BYCOLA, na hayo ninakwambia biashara ya kafara ambayo nimeweka, hiyo ya CIA ambayo nimeweka na makala mengine. Mkijoin dots mtaelewa. Lakini ninachotaka kuambieni, kuweni makini, tumieni akili zenu. Kuna watu wako katika hali ambayo parasite ni mdudu, ni mnyama ambaye anafaidika na matatizo ya mwingine na ana host. Na nachoweza kuambia, sikwambie umfuate nani usimfuate nani, ndio umekuwa msimamo wangu, ila usitumike. Kwa hiyo kukurudisha kwenye reli, makala nenda kaangalia kwenye YouTube channel yangu DJSMA255, kayaangalie ya ziara ya Mama Samia Suluhu Hassan kwenda Urusi. Nimeelezea kiroho na mitihani yake. Wengine walinielewa, wengine hakunielewa. Sasa baada ya kuongea hayo, hii video mtaikuta kwa BYCOLA. Nendeni mkaiangalie. Ukishatoka kuangalia ile makala ya ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, alafu kaangalia hii, itakusaidia sana kujoin dots. Alafu nimekuwekea baadhi ya ushahidi hapo. Nenda kaangalia makala ya biashara ya kafara, utaelewa. Alafu nenda kaangalia ile ambayo nimetoka kuitoa sasa hivi, ambayo ni kitengo hatari sana cha CIA ambacho kinatumika katika kuleta mapinduzi, lakini kwamba Afrika tuko katika mgogoro kwa sababu nchi zimeamua kurudi tena Afrika kututawala, na ili zifanikiwe lazima kuna watu watatumika, lazima kuna watu wataathirika. Kwa hiyo tuwe makini. Sasa hivi sisi tuna akili, tuna uelewa, tuwe makini. Tukutane kwenye comment section. It's your think tank DJSMA255 One Love. MwanaFuse, hongera sana na asante kuitazama video hii. Ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima, Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.